Kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kwa hivi sasa kinajiandaa na mazoezi katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam kuelekea katika michezo miwili ya kufuzu AFCON ikiwa ni dhidi ya Equatorial Guinea na Libya. Katika maandalizi hayo, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania Juma Kaseja amezungumzia maandalizi yao namna ambavyo yanaendelea kwenye uwanja huo wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam.
Kwanza tunamshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kwa kumaliza mazoezi ya maandalizi ya kempu ya kwanza hapa Dar es Salaam kuelekea kempu ya pili Nairobi. Lakini maandalizi yalikuwa ni mazuri. Maandalizi yalikuwa mazuri kwa sababu ukiona mwalimu kaanzia kwenye defending backline, kasogea kwenye midfield, then kwenye attack. Kwa hiyo maandalizi ni mazuri. Kikubwa tu tuombeane mpaka siku ya mchezo wa kwanza tarehe 15 watu wote wawe salama, basi tutaenda kuipigania nchi yetu kwa sababu tunaitanguliza Tanzania mbele, wengine wote tunafuata nyuma. Mechi itakuwa ni ngumu kwa sababu ni mechi ambayo watu wanafahamiana. Ni wachezaji wengi ambao wanafahamiana, kwa hiyo mechi itakuwa ni ngumu. Lakini naamini kwa maandalizi na mchanganyiko wa timu, basi naamini kuna jambo litafanyika. Mimi nadhani kila Mtanzania anataka kuiona Tanzania inafikia kule ambapo mataifa mengine yapo. Kwa hiyo kikubwa ni kuungana na kuombeana dua. Wale ambao wamepata nafasi ya kuiwakilisha nchi basi waamke na afya njema siku hiyo. Basi mimi naamini kila Mtanzania anaenda kuipigania Tanzania ili kupata matokeo mazuri. Technical bench jipya, timu ina mchanganyiko wa vijana na senior. Kwa hiyo naamini timu inaenda kufanya vizuri. Inaenda kufanya vizuri, kikubwa ni kuisupport timu kwa sababu hii ni timu ya taifa ya Tanzania na sisi wote ni Watanzania. Kwa hiyo tuisupport timu na tuombeane. Wale ambao watapata nafasi kwenda kuiwakilisha nchi ndani ya wale 11 wataanza katika kila mchezo, basi tuwaombee heri na baraka, waamke salama, tuweze kupata matokeo.
Taifa Stars kabla ya kucheza mechi hizo mbili za kufuzu AFCON itacheza mechi mbili za kirafiki na Kenya huko nchini Kenya. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali ambazo zitaendelea kujiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Jina langu naitwa Emmanuel Charles, usisahau kusubscribe Uhondo TV.